Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea ulimwenguni kwa sasa, na ni wazi kabisa kwamba Israeli yupo katika kipindi ambacho ni kigumu sana katika historia, na ndio maana kama amewahi kusikia kauli ambayo amewahi kuizungumza Benjamin Netanyahu mwenyewe ya kwamba wapo katika kipindi ambacho sasa ni awamu ya tatu, yani hivi ni vita vikubwa yani tangu kuasisiwa kwa taifa hilo la Israeli mwaka 1947-48 chini ya usimamizi wa Umoja wa Kimataifa ambao na wenyewe umoja huo ulianzishwa mwaka 1945 chini ya usimamizi wa mataifa kama Marekani, Uingereza na Ufaransa, chini ya usimamizi ya Wazayuni mbalimbali ambao walihakikisha kwamba ili linafanyika mchakato na movement ya kuanzisha ama harakati ya kuanzisha taifa la Israeli ambalo lipo leo na ambalo lilikuwepo miaka mingi kupita nyuma, kulingana na simulizi zetu hizi za kwenye Biblia, kwamba mchakato huu uliasisiwa na mtu mmoja aliyefahamika kama Theodor Herzl. Sababu kwa asilimia kubwa mpaka mwaka 1900, mwaka 1800, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900 bado Waisraeli wengi sana au Wayahudi wengi sana walikuwa wapo wanaishi katika maeneo tofauti tofauti barani Ulaya, kwa sababu utakumbuka Jerusalem ilitekwa mara tatu mara tatu kwa maso mara mbili na kuvamiwa mara 52. Hiyo ndio Jerusalem. Kwa hiyo sasa Theodor Herzl ndo akaja na kitabu inaitwa Judenite chenye maana ya kwamba Jerusalem, mpango wa kwanza kuhamasisha kuwakusanya Wayahudi wote ambao wako Ulaya na kurudi nyumbani kwao kwenda kujenga mji wao. Utakumbuka sio mara ya kwanza kipindi cha Babylon, kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wameenda utumwani Babylon, mfalme mmoja ambaye aliingia hapo Babylon alikuja kawaruhusu Wayahudi kwenda kujenga mji wao wa Jerusalem. Kwa wamekuwa wakiondoka na kurudi, kuondoka na kurudi kwa kipindi kirefu. Mara ya mwisho waliondoka hapo kipindi cha utawala wa Ottoman Empire ikiwa ina nguvu na Ottoman Empire kwa utawala ambao unafuata misingi na taratibu za Kiislamu. Lakini pia nyuma kidogo Wayahudi hawa walikuwepo hapo, waliingia vitani sana mwaka 400, mwaka 76 AD, mwaka 410 AD, Wayahudi walikuwa vitani na utawala ama mamlaka ya Roman Empire. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi ni wazi kabisa kwamba Israeli imekuwa ni ile ile, ni taifa ambalo limekuwa liko vitani. Ukisoma through history, through Bible, na vitabu mbalimbali kwamba wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakipitia changamoto za hapa na pale, changamoto za kivita imekuwa ni sehemu ya maisha yao Wayahudi kwa kipindi kirefu sana. Wanapambana, wanavimba sana, wanajihami sana, wanaua sana, wanajilinda sana. Lakini Israeli ya zamani ya kwenye Biblia ambayo wengi mnaifuatilia ilikuwa inalindwa na Mwenyezi Mungu. Israeli ya zamani ya kwenye Biblia ambayo wengi mnaifuatilia ilikuwa inalindwa na Mwenyezi Mungu. Swali langu ni hili kwamba je, Israeli ya sasa inalindwa na nani? Israeli ya sasa inalindwa na nani? Kama ile ya zamani ilikuwa inalindwa na Mwenyezi Mungu, je, Israeli ya sasa inalindwa na nani? Na Marekani, na Ufaransa, na Uingereza, na mataifa gani? Au wanajilinda wenyewe? Sasa utakumbuka Oktoba 7, tarehe 7, namba 7 ni namba ambayo ina maajabu yake. Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, Hamas walifanya tukio lile ambalo lilisikia ya kwamba waliua watu 1400 na kujeruhi watu 800 na kuteka watu 240. Taarifa zile zinasema kwamba watu wengine ambao waliuawa ni serikali ya Israel yenyewe iliua, ilikuwa inashambulia kutumia helikopta, ikajikuta inaua sasa, maana haijui Hamas ni wapi, haijui Israeli ni wapi. Taarifa zingine zinasema kwamba watu wengine ambao waliuawa katika mtatange huo ni serikali ya Israeli yenyewe ilifanya makosa na kuwaua. Sasa vita vimedumu kwa kipindi cha miezi 8 mpaka 9.
Mpaka 10, na vitaendelea kudumu kati ya Hamas, wazee wa Gaza, wazee wenye Gaza yao, wenye misimamo, ambao walisema kwamba mwanzoni kabisa wasema kwamba hawezi mpigia magoti Myahudi na hawezi mkimbia Myahudi na hawezi kimbia ardhi yao, watapigania pale pale mpaka kieleweke. Lakini hii imesababisha kwamba maelfu ya watu kuuawa. Imekufa watu 40,000 tangu mtanange ama ngirimba hii ianze, watu 40,000 na zaidi wamekufa, na watu zaidi ya 100,000 wamekuwa majeruhi, na zaidi ya watu 700,000 wanaishi katika mazingira magumu, wasio na uhakika wa kula, wasio na uhakika wa kunywa, wasio na uhakika wa kuvaa, wasio na matumaini ya kesho, wataishije hapo Mashariki ya Kati. Na watu zaidi ya 1,500,000 wamekuwa displaced, wamekimbia makazi yao, wanakimbia kimbia kama digidigi, wasijue wapi pa kwenda. Walihamishwa toka kaskazini mwa Gaza wakaelekea kusini katika mji wa Rafah. Kusini nako wamehamishwa, sasa sio wameelekea wapi? Utakumbuka Gaza, hata kabla ya hapo, Gaza ndio sehemu pekee ambayo ina wakimbizi wengi wa Kipalestina, wakimbizi wa ndani. Tangu ugomvi uanze mwaka 1948, 48, tangu vita vianze, ambapo Waarabu walijipanga kwa ajili ya kuifuta Israeli na Israeli wakajipanga kwa ajili ya kuwafuta Waarabu. Zaidi ya Wapalestina milioni 7 mpaka milioni 10 wanaishi nje ya taifa lao la Palestina mpaka sasa. Lakini vita hivi kati ya Hamas na Israeli vimekuwa na madhara makubwa, maana vita havina mwenyewe, na vita havina macho, na vita sio maneno, vita ni vitendo, na madhara makubwa kwa pande zote mbili, sana sana kwa upande wa Gaza, sehemu ambayo ni ndogo, ina kilomita za mraba 365, watu milioni 2 kulingana na sensa na human records na UN records kwamba Gaza na watu milioni 2 na kilomita za mraba 365. Kifupi ufahamu tu ya kwamba Gaza imepigwa vibaya, imepondwa pondwa vibaya, imeharibiwa vibaya. Asilimia 80 ya Gaza haifai, haitamaniki, kana kwamba ilipigwa nyuklia pale. Huyo ni Myahudi wa michongo michongo ambao wengi mnamuombea, mnaamini taifa la Mwenyezi Mungu. Israeli imeandikwa mataifa ya Mwenyezi Mungu kwenye Biblia, na ndivyo ambavyo Wakristo wanavyoamini, na mpaka sasa hivi ndivyo wanavyoamini. Lakini Gaza imekuwa na madhara makubwa, na pia kwa Israeli vile vile usalama kadri siku zilivyozidi kwenda, usalama umekuwa ni mdogo sana kwao. Huku Hamas ambao wamekuwa ni wabishi, Hamas ambao wamegoma kurudi nyuma, Hamas ambao wamegoma kuachia mateka, Hamas ambao wameamua kupambana mwanzo mwisho na kumsababishia matatizo makubwa ya Myahudi wa michongo michongo, kumsababishia udhaifu mkubwa, sababu vita vina tabia ya kuweaken. So Israel has been weakened by the Hamas kwa kipindi kirefu sana. Amekuwa very weak, have been weakened economically, even in terms of political. Kuna political instability within Israel, political misunderstanding, which means Israel economically are confused, socially and politically disorganized mpaka sasa hivi. Kwa Wayahudi jinsi walivyo, wanasema kwamba Israel sasa hivi wapo, yani in terms of kutoka upande wa siasa hawaeleweki wako upande gani, maandamano kila kukicha. So politically and socially Israel are socially disorganized and economically punching below the weight and politically confused, kwa maana kwamba Israel ipo katika kipindi katika mkwamo mkubwa sana, katika mkwamo mkubwa sana. Lakini wanayo imani, wanaamini ya kwamba watasonga mbele, wanaamini ya kwamba wao ndo Wayahudi wa kweli, wao ndo wana mamlaka, wao ndo wana nguvu. Lakini usawa kwamba Israel ingekuwa wenyewe kama wenyewe vile walivyo sasa hivi, vile walivyo, wangekuwa wenyewe kama wenyewe, hali ingekuwa ngumu sana, maisha yangekuwa magumu sana, vita vingekuwa vigumu sana kwao. Lakini vita kama nilivyowaambia ni washirika, hawezi ingia vitani mwenyewe, hawezi pigana mwenyewe, na sio tu vitani, kwa jambo lolote lile huwezi fanya mwenyewe. Vita ni washirika. Mshirika mkubwa wa Israel ni Marekani, ndio mshirika mkubwa. Utakumbuka bunge la Marekani, Congress, ambayo ilitenga bilioni 95. Katika bilioni 95, bilioni karibia 26 alipewa Israeli na bilioni 61 alipewa Ukraine.
Na bilioni karibia zilizobaki alipewa Taiwani ambayo iko vitani dhidi ya China. Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni magumu. Sasa kifupi ni kwamba tumeshuhudia mvurugano huo, tumeshuhudia vita hivyo ambavyo vimesababisha majanga makubwa, sintofahamu kubwa. Sio tu kwamba Israel is punching below weight in terms of economy, na sio tu kwamba Israel socially and politically are confused or disorganized, lakini bado madhara ya vita dhidi ya Hamas imekuwa ni vigumu. Lakini mwanzo walizungumza wao wenyewe kwamba kuimaliza Hamas ni kitu ambacho hakiwezi kuchukua muda mfupi, kichukua muda mrefu. Kwa walishajipanga vita dhidi ya muda mrefu. Walisema miezi 6, miezi 8, miezi 9. Hivyo mpaka sasa hivi Hamas bado wapo, wanasumbua vibaya mno. Japo tunafahamu pia Hamas wamesababisha kwa misimamo ya Hamas dhidi ya Israeli, kwa jeuri ya Hamas dhidi ya Israeli, Hamas wamesababisha pia watu wao wengi kuuawa, watu wao wengi kupata shida, nyumba nyingi kuharibiwa. Na ndio maana moja ya masharti ambayo Hamas waliyaweka juzi, walisema kwamba ili wasimamishe vita, ili wawaachie mateka wa Kiyahudi, Hamas walisema wanahitaji Israeli ijenge upya Gaza, yani Israeli ijenge upya Gaza, watumie bilioni 50 dola za Kimarekani Gaza ili ijengwe upya, ili ikae sawa. Misikiti zaidi ya 300 imeharibiwa, sehemu za kuabudia zaidi ya 300. Mashule zaidi ya 500 imeharibiwa, hospitali zaidi ya 300 zimeharibiwa, vyuo zaidi ya 100 vimeharibiwa, miundombinu mbalimbali, nyumba. Kwa maana ni kwamba ndani ya Gaza ni kama uwanja, ni kama chapati, majumba yameharibiwa vibaya. Kwa akasema Hamas ya kwamba inabidi Myahudi atoe bilioni 50 kujenga Gaza upya. Lakini Wayahudi hawa wameendelea kuwa wabishi, mbali na kwamba vita vinawagharimu pia kwa asilimia kubwa. Na sidhani kama Benjamin Netanyahu ana mipango ama mikakati ya muda mrefu, sidhani. Maana pia ndani ya Israeli siasa zinambana, wapinzani wanambana, maandamano, uchumi umeyumba, hali ni ngumu. Baadhi ya mawaziri wake ambao alikuwa anashikiana nao wakina Benny Gantz wanne walijiuzuru wakidai kwamba vita hivyo ni uongo. Vita hivyo ni uongo. Mashirika ya haki za binadamu, Umoja wa Kimataifa, mahakama ICC na ICJ, Umoja wa Ulaya ambao tunafahamu ni wanafiki, wamekuwa wakipigia kelele Israeli kwa mauaji ya halaiki ndani ya Gaza. Watoto 14,000 wameuawa, wakina mama, wazee, majumba yameharibiwa vibaya mno. Lakini pia Israeli mwenyewe kwake hakuna uharibifu mkubwa sana kwake, sababu vita havikupiganiwa kwake, vita vilikuwa vinapiganiwa ndani ya Gaza. Kwa hiyo bado masusuru mbalimbali wamekaa. Katari ndio msuluhishi mkubwa na Misri na Uturuki kidogo, lakini bado mwafaka haujafikiwa. Bado ngirimba ngirimba zinaendelea, bado ngirimba ngirimba zinaendelea. Hata hivyo Hamas hawa wamekuwa wakiungwa mkono na Irani. Irani ndo mfadhili mkubwa wa kundi la Hamas. Hamas wanatumika na Irani dhidi ya Israeli. Sasa kuna huyu mtu anaitwa Hezbollah ama Hezbollah. Huyu naye ndio mwiba mwingine ambao unaishambulia Israeli. Kaskazini mwa Israeli wanashambuliwa na Hezbollah kwa kipindi kirefu, wakitaka Israeli iache mara moja kupambana ama kushambulia Gaza. Maanake mambo bado ni magumu, mambo bado sio mepesi. Basi tunaendelea sehemu ya pili. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya,